Unapokuwa moja kwa moja katika jiji la Dar es Salaam, mpenzi mtazamaji, usihangaike katika maeneo ya Kariakoo kwenda mpaka mitaa ya wapi mpaka wapi na wapi na wapi na wapi.
But stay away from
Boys.
Fika moja kwa moja katika mtaa wa Likoma na Grey, ni karibu kabisa na Valentine Royal Hotel.
Now, who really in this giant
beat madam, beat madam, beat madam, beat madam. Shooting.
Katika ndani ya mtaa wa Likoma kwa Jime Video Center ambayo iko karibu na Sam Musical Center, karibu na Bwana Augusta,
Check him, check him. And that. That's how.
karibu kabisa na kanisa la KKT ndani ya mtaa wa Likoma.
You people are your son to stay away from my wife. Kiss me.
Fika katika duka letu uweze kujipatia kanda mbalimbali ambazo zimetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili, hususan zilizotafsiriwa na Mkandara Lufufu. Nyingine ni kwamba katika duka letu
filled with thrilling.
utapata picha mbalimbali za muziki wa kale, utapata picha mbalimbali za gospel music,
It's a blockbuster.
I want to snap.
utapata vile vile picha za dini ambazo zimetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili.
And
Are you sure this
Osita Iheme, Chidi Ihesie, Tom Njemanze, and Camila Ngaraka.
Unapotaka kufika moja kwa moja Jime Video, fika Jime Video Center uweze kupata picha mbalimbali ndani ya Kariakoo.
mother bad pikin?
Wote mnakaribishwa.
ECMR and
All this grammar like this in English.
Yeah. This your tire now, Michelin or Dunlop or Firestone or Tokumbo.
They are foreign.
I go.
Ya Turatsi, wapenzi wangu watazamaji, ikiwa imeandaliwa na Classic Movies nakuletea Patriot Munago cheza kama Mbakwe, Chinedu Ikedieze yeye alicheza kama Bobo, Osita Iheme alicheza kama Boy, Ande Chuk alicheza kama Nelson. Ni katika picha nzuri kabisa Two Rats, mapanya wawili, sijui ni mapanya buku, sijui ni mapanya pori. Iangalie picha yetu ya mapanya wawili.
You see,
Sikiliza ndugu yangu,
what I am saying is that it is good for you to be selling our father's land and properties like that.
ninachozungumza. Kwa hiyo vitu vya baba yetu tuuze, tuuze kufanya nini?
And what do you mean by selling?
Na maana gani unapozungumza kama tuuze mali ya baba yetu?
What do you mean? Look, now, I sell what belongs to me.
Nataka nikuulize, sikiliza. Mimi nazungumzia kitu ambacho kinanihusu mimi.
I can sell them anyhow I like.
Naweza nikauza mali ya baba yangu ninavyotaka.
Because our children and grandchildren will need those properties tomorrow.
Vitu hivi kwa kweli natakiwa tuvigawane. Kila mtu ajue nafasi yake.
If you have nothing to say here,
Kama una kitu cha kuzungumza, toka nje.
get
Nakwambia toka nje ya nyumba yangu kwa sababu huna cha kuongea wewe.
got to say.
Naongea utumbo.
It's all right.
Ngoja bwana.
House. But then I still maintain our father's properties are for sale.
Kile nataka nikwambie. Hivi vitu kama tutakuwa tukuvigawa na kuviweka katika utaratibu vitaweza kuleta matatizo.
Listen, Nelson, I think you are getting...
Ndio. Unatumia akili wewe?
I can see that
Unatumia akili yako au unatumia ubongo ambao umeuza?
it's beginning to disturb your brain. Now get You can call me a man.
Toka nje. Toka nje ya nyumba yangu.
Go ahead and say.
Unaniita mimi kichaa?
But I still maintain that none of my father's properties are for sale. For Christ's sake, if you die tomorrow, your children...
Mimi nasema kama vitu vya baba yangu. Wewe endeke.
Nelson! So you want me to die?
Nataka mimi nife.
All right. We shall see who dies.
Nani atakaye kufa kwanza kabla yangu mimi na wewe?
To die. I am only...
Sijakwambia kama unatakiwa ufe. Nataka kila mtu mali yake aliyokuwa nayo tuagawane.
And you are citing us. Am I sick?
Mimi naumwa? Niambia kama nitakufa, umeniona naumwa, utakufa mwenye. Toka nje. Toka nje ya nyumba yangu.
Out of my house. Out.
Kabla sijachukua panga.
Out.
La?
We'll see who dies first.
Unakuwaje? Tuuze mali, tuuze mali, tuuze mali. Kwa nini?
Nonsense.
Pumbavu. Haieleweki huyu mtu.
Rubbish.
Unazungumza zungumzia mambo ya rubbish ovyo.
Can you imagine?
Wewe umesikia?
Can you imagine?
Umesikia waifu?
Nelson telling me how to manage my father's
Nakwambia kama nitunze mali ya baba yangu.
Nonsense. That him telling me how to
Yeye mali yeye ana mali yake na mimi na mali yangu.
manage. Giving me.
Alafu mimi ndio mtoto mkubwa.
All he knows is to
Mimi ndiye mtoto mkubwa ndani ya familia hii.
post for me.
Na kunipangia mipango.
Have before that there's something about that your brother that I don't like.
Nilijua. Nazungumzia kuhusu kaka yako. Mimi sitaki.
Eh?
That him threatened to kill me.
Chineke me.
Napanga eti anataka kuniua.
And you are saying it just like that.
Anataka kuniua kwa sababu ya mali.
Look, Nan, land matter is a serious matter.
Mali ya baba. Inakuwaje?
You have to do something now.
Umesikia vizuri, inabidi ufanye kitu cha kujilinda.
If you don't know me anymore.
Nijui mimi.
All his money, I am going to teach him. And
Yeye kama analinga na pesa zake kwa sababu amesoma, mimi sikusoma.
who I am.
Nitamfundisha somo.
Going to do it now because
Fanya sasa hivi.
Fanya sasa hivi unanijua mimi wananiitaka Kanyara Bushegwa.
Forbid.
Huwa sichelewi chelewi. Mimi nakwambia kwamba nitafanya kazi.
If my father and I, we were going to the farm
Fanya hivyo. Kama baba angekuwepo ingekuwaje?
to give you university education, would he have acquired that?
Mimi niliyesaidiana na baba kumpa elimu ya chuo kikuu. Naonekana kama mimi nimefanya ugoro.
What to do, do it now.
Usikizungumza zungumza mengi.
Anything.
Mshughulikie.
Just take it easy.
Can you person threatening to kill me?
Mfanyie kazi. Panga kwamba anataka kuniua. Nione atatangulia nani kufa. Amanachi Monogoro aliyecheza kama Ndukwe kulazia damu alielekea moja kwa moja. Mtu huyu alikuwa ni mchawi amejifunza, akaanza kufanya moja kwa moja dunguso madawa, ikiwezekana ammalize mdogo wake. Alianza uchawi, anzia upande huu, sogea upande huu, sogea upande ule, kuja mpaka katikati, kufyeka mpaka juu, puliza.
Inatumi ba ele kulumahati.
Wakati huo mdogo wake yeye alikuwa nyumbani, hajui lili wala hili, anaburudika na watoto wake wawili, Popo
Bonse kiwe bonse
Bobo pamoja na Aboy, na waimbi wanacheza.
aziki bonse e e iye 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 ewe aboy bonse bobaziki we bonse aba bonse.
Aboy!
Aliendelea kufanya uchawi, kujaribu kuita mizimu ya kichawi mashetani.
Then you have to go to your room.
Dance.
Mdogo wake yuko nyumbani amepumzika na mke wake na watoto wake wawili, wanaburudika.
Look, tomorrow is school. You have to go to school tomorrow. We'll continue tomorrow evening.
No, no. Sing one more for us.
Baba, tunaomba hata kesho.
Okay, you can use your motor. Yes.
Okay, where is Mama Toga? Bring it.
Just this last one.
I sing that.
Just this one, oh, just this.
Basi baba, tupigie kinanda leo. Tupigie kinanda tucheze baba. Ngoja nifikirie wimbo. Nimeupata.
Is that the latest? Ah, boy. Oh, boy.
Have Nelson. His name is Nelson.
Si chochote, si lolote. Ndukwe naendelea na urozi.
All right, bedtime now.
I'm going to sing you one more song.
No.
Sasa watoto mmefanya vizuri.
One time. You're going to march as I'm singing that song for you. You're marching to your room. Because that was the song we used to send off the white men in those.
Nataka niwaambie wimbo ambao tulikuwa tunawimba kusukuma wazungu waiache Nigeria.
1960s.
To tell me that.
Wewe baba kipindi hicho alikuwa ameshazaliwa.
Oh, after that is
Sasa inaonekana ni mkubwa.
Is it because I'm looking?
Wewe unaonekana kama mimi unaniona mimi ni mtoto mdogo.
Look young.
Hata mama yako ni mkubwa.
White men were all over me. They always.
Walikuwepo wazungu hapa tukaimba nyimbo tukawafukuza wakoloni.
Azikiwe uncle.
Not that was my personal friend.
Kwa kweli baba mimi sikujua kama wewe ni mkubwa.
So, and the song goes like this.
Sikiliza wimbo.
Nigeria, anyapụtawono.
Nchi yetu Nigeria, wakuzungu wakimbie waendeza. Njoo mkae upande huu.
Aya, let's go.
Oh, Nigeria.
Chukua kuku. Mshika shingo. Yule kuku alikuwa mshika ile kuku shingo. Yule mdogo wake akawa anakabwa. Mdogo wake kanasikia kama anakabwa. Hapo nyumbani alianguka kwenye kochi. Baba, baba anakuaje? Mke wake alifika mkuku kumletea maji.
Get me water.
Hali ilikuwa ni ya kutisha kabisa pale nyumbani.
No,
Anza kutoka povu mdomoni. Wakamuona amekaa kimya. Hawakuamini macho yao. Baba sasa amekwenda na maji. Kaka yake Ndukwe amtumia dunguso likamfyeka.
Christiana,
Alikaa kikao cha ukoo sasa.
all your explanation of
Angalia kwanza mipango. Alikuwa anazungumza ndiye muhusika, ndiye aliyemuua.
at all. Because my brother was not ill.
Kaka yangu hakuwa mgonjwa.
And besides, sons of Umuanyem,
Sasa nataka kujua kitu gani ambacho kimetokea hapa kuhusu babu kaka yangu kufa.
without a reason.
Wana ukoo.
Said here is
Tumekaa hapa kuja kuangalia ni wapi kifo kilipoanzia.
even a single one. Therefore,
Hata siku moja hajawahi kulalamika pressure, hajawahi kulalamika kisukari, hajawahi kulalamika ugonjwa wowote mdogo wangu.
you have it.
Inawezekana ni mwanamke.
Uncle Ndukwe,
Habari nyinyi, mbona mnanituhumu?
how can you say that?
Mimi kwa kweli mume wangu ambaye ninampenda naweza nikamuuaje?
And my brother.
Unasikia? Namuua kaka yangu. Mbona nakataa?
Okay.
Ugwe.
Ndukwe.
How do you talk like a
Kwa nini unazungumza kama mbuzi?
He's talking.
Wewe.
Have you so soon?
Unamwambia hivyo.
Have you forgotten that you are the person who benefited most from my late brother? He even trained your first.
Wewe kumbuka na wewe mwenyewe ulikuwa umpendi hata unazungumza wewe.
person was a man.
Sikiliza. Angalia ulimi wako.
Us, all of us benefited from him. And that is why I am saying we must be cautious.
Kwa kweli inabidi tuwe wavumilivu.
That's why.
Usianze kusingiziana hapa.
Ndukwe,
Ukisingiziana utakuta hata wewe Ndukwe unahusika. Ndukwe.
elephant on our head.
Angalia.
I like to cricket.
Ndukwe unakuwaje wewe?
Yeah, okay.
Na mtuhumu mwanamke maana yake nini?
You don't understand what I mean?
At all.
Unajua ninachozungumza?
All I am saying is that she killed my late brother.
Ninachosema ni kwamba huyu mwanamke kamuua ndugu yangu.
But it is not going to happen as long as I'm alive.
Mimi kwa kweli najua kangu aliwahi kudondokezea kwamba huyu mwanamke wanakaa vibaya.
It will not.
Please, Papa.
Jamani, mimi hata Mungu mwenyewe anaona ataamua.
God, my hands are clean.
Mume wangu mimi nimuue ili nipate nini?
I kill my
Hey, that's what we are talking about here. Eh? You have to prove that.
Inatakiwa wewe uhakikishe katika ukoo huu kwamba wewe ukuhusika na kifo cha mdogo wangu.
And by ancestral shrine
Kule kiapo hapa kwenye maji tuliyoyaweka moja kwa moja pale.
and in his then after hearing
Hayo maji yaliosha maiti kaka yangu. Yanywe. Kabla ya kuyanywa kwanza uweke kiapo,
kinsman after 1 year, if nothing happens to you, then innocent.
ndipo tuamini itakachokutokea shauri yako. Kama hutapatwa na kitu chochote, basi tunajua kwamba ukufanya.
And elders of women.
Mimi siwezi.
I did not.
Siwezi kuja kuapa sikufanya kitu cha namna hiyo. Kwa nini nije kuapa wakati sijafanya lolote wala sijamuua mume wangu?
I am a Christian.
Mimi ni Mkristo.
Swear before any eye.
Siwezi kufanya mambo ya kiuchawi uchawi hapo.
You are Christiana.
Wewe ni Kristiana?
A Christian. Woman, you must swear.
Kristo. Wewe lazima uape.
Must swear.
My people, I greet you all.
Kwa nini usiape?
When a man dies, according to the customs and traditions of our,
Mtu akifa, hata mwanaume akifa, utakuwa na mila na desturi.
the wife is native,
Mwanamke ambaye anakuwa naye lazima aapishwe.
7 native weeks after burial. Why is this one different?
Oh.
Why? Keep quiet there.
Funga mdomo.
I say, shut up.
Funga mdomo wako huo umekaa kama bakuli.
Say, shut up there.
Unazungumza kitu gani wewe mtakataka?
Expect that you have a hand in my brother's.
Alikuwa baba yake mkubwa.
Step back.
No, no, no.
Anasema mambo ya kiapo na yakataa.
Sit down. Sit down.
Nenda.
Sit down.
Naweza kumtandika vibao hapa.
Sit down.
Kataa si hapa. Ndukwe.
Sit down.
Angalia mdomo wako.
As the eldest member of the
Mimi kama mkubwa wa familia naitwa a father.
and now take charge as custom and tradition.
Katika mila na desturi zetu,
Christiana,
huyu mama
come here.
sogea pale mbele.
Kneel down.
Sogea pale upige magoti.
I say, come.
Nimesema sogea pale upige magoti.
Come and kneel down here. Otherwise, what are we?
Ndio upige magoti.
Kneel down.
Mama pamoja kwamba alikuwa ni Mkristo, ili kuwaridhisha wanaukoo kwa shingo upande kabisa, alisogea pale kwenye chungu ili kula kiapo.
After me. Afterwards, you must drink from the pot.
Zungumza ya maneno pale baada ya kunywa hiyo maji ya maiti.
Hand in the death of my husband.
Na hapa hapa kwamba katika kifo cha mume wangu sikuhusika.
Obulobo. Take me.
Mimi nakunywa haya maji.
Madness for the rest of my life.
Kama nitakuwa nimefanya hivyo, baada ya kumaliza kuwa maji nife, niwe kichaa.
Or have a
Sijafanya, lakini kwa sababu mmelazimisha lazima niseme.
of my heart. Let the great Ogulagbo strike me with madness.
Kwa hiyo kama nitakuwa nimekuvua baada ya kunywa ya maji, nigonge niwe kichaa, niwe mwenda wazimu, niokote makopo.
Rest of my life.
Mama alikubali, akachukua kile chungu kilichowekwa maji aliyosafisha maiti ya mume wake akayanywa. Ndukwe Alijua kabisa kama huyo mama hakuhusika, alikuwa anamwangalia kwa jicho baya.
Go and sit down.
Nenda kakae pale.
God will go catch you one day. God will go catch you one.
Baada ya kifo, Ndukwe alichukua jukumu la kwenda kuimiliki nyumba ya ndugu yake,
God will go catch you one day.
kwa sababu yeye ndiye kaka mkubwa na walikuwa ni wawili tu katika hiyo familia. Alianza kuimezea mate toka kaka yake akiwa mzima. Nyumba ni jengo limekaa utadhani ni ikulu.
Make good
Hapa ndiko patakapokuwa nyumbani kwangu.
brother,
Nilimsomesha mimi huyu.
brother killing own brother.
Hata gari la kaka yake alikuwa tayari ameshalimiliki.
Chase it on.
Gari aina ya Benz.
I never see this kind man before. A very wicked man, a very bad man. He kill him brother, accusing wife for murder. Oh. I never see, I never see, I never see. God will go catch you one day. God will go catch you one day. I say God will go hold you one day. God will go catch you one day. If you are a wicked man, oh, God will go catch you one day. God will go whip you one day.
This is Lagos.
God will go catch you.
My dear, lock the door, huh?
As you dey drag your property, oh, remember, say, oh, and give
Lock the gate.
Olaku alifurahi kweli.
Thank God for joining me.
Olaku alikuwa ni mke wake na Ndukwe. Kumbuka Olaku ndiye Patience Ozokwo. Watoto sasa walianza kuwanyanyasa.
Yes.
Walikuwa wamewaacha watoto wawili, Bobo pamoja na Boy.
Oh, yeah. Okay.
Chukua mizigo yenu. Chukua mizigo yenu. Chukua hiki. Beba dona. Beba dona hii ndio mtakuwa mnakula nyinyi.
Hey, what is heavy?
Sema niki kinaniumiza. Beba.
It's only food that you know how to chop.
Hicho ndio chakula ambacho mtakuwa mnakula nyinyi. Dona.
Come in, come in, everybody.
Acha kupiga kelele, unalalamika nini? Kwani miaka yote ulikuwa unakula ubwabwa? Nikutoe. Ngoja nikutoe mdogo wangu.
Now come in, everybody. Come inside.
God will go catch you one day. God will go catch you one day.
Waliingia katika nyumba ya marehemu Nelson. Watoto sasa wanajua wamepatikana. Tuingize mizigo yetu ndani. Ingize mizigo ndani basi tu.
I come see waiting brother do brother. Because of money, brother killing own brother. Because of riches, he turning brother children to slaves. I never see this kind man before. A very wicked man, a very bad man. He
Jumba lilikuwa ni jumba la uhakika, jumba la kisasa lenye ghorofa moja.
is in white murder. I never see, I never see, I never see. God will go catch you one day. God will go catch you.
Nilikutanana pamoja na Neka, wamekaa sitting room.
You push excuse us. We want to watch.
Mnakuwaje nyinyi mnaangalia TV hapo?
We were watching a film.
Mnaangalia film?
It's a TV program because you're watching.
Mnaangalia film, mnaangalia kitu gani?
You want to watch a Cartoon Network.
Sisi tunataka kuweka picha yetu tuangalie.
A film.
But we were here before you came in.
And so what? Abo, go and switch off that video machine.
Tunakaweka off.
This is exactly what they did the other day.
Zima.
We wanted to watch a film. And they said they want to watch football. Look.
Tunataka kuangalia mpira.
To Padino.
Yes, go ahead and report to this house.
Tena karipoti. Hii ni TV, ni nyumba ya baba yetu.
And displease ourselves. Go.
Ni nyumba ya baba.
Tell her.
Sio yenu. Sasa twende tukawaseme.
Get me the remote.
Toka hapo. Nenda kaweka pale tuangalie station nyingine. Hawezi wakatuendesha katika nyumba ya baba yetu.
Let us start case.
Ndio tukae vizuri.
Funky.
Kaa vizuri tuangalie picha.
Yes.
Aboy.
Funky. See, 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 see that, see. Yes.
Walibadilisha sasa wakika muziki.
Ingia chumbani na kusega muziki. Waone wanachezea kitandani. Yeah. Mnacheka nini?
Are you stupid?
Wapumbavu nyinyi.
Don't you have manners?
Naona mtu anacheza muziki mnacheka nini?
Sorry.
Kwenu hapa.
Look at our white village man.
Angalia jinsi walivyo.
Sorry.
Oh, sorry, sorry gani?
See how your bedroom looks like.
Hao watoto hao wana matusi.
This house does not belong to people alone.
Hii nyumba ni ya baba yetu sisi Ndukwe. Sio baba yenu.
Around as you wish.
Look, it was your father's house. And
Nataka kuambia kwamba hii nyumba ni ya baba yetu, sio yenu. Baba ameshaimiliki. Mwongo mkubwa. Unaota ndoto za alinacha wewe.
Your stay here is only for a while. Yes. After some time, you all will go back to the village where you belong.
Sisi nyinyi mtarudishwa kijijini, tutaendelea kukaa hapa. Tutaona. Tutaona.
All this thing.
Achana nao. Endelea kusega muziki. Sauti waliweka ya juu kabisa. Wanafurahi watoto wako nyumba ya baba yao Nelson ambaye ni marehemu sasa.
This house is your house.
Hii nyumba
There are strangers in this house. It must be Bobo and that boy.
kuna wageni wako humu.
Look, you should not allow those rats to intimidate
Angalia. Tutaki hawa mpanya ndio uweze kuendesha.
your father.
Nyumba ya baba yenu.
We will not allow the same thing to us.
Sikilizeni. Msikubali hata siku moja hawa panya wawaendeshe.
Sense.
Ni panya hawa.
Base.
that brat.
Sasa hata sisi hatuogopi.
Anyway, I think
Sikiliza. Nawaza
those two rats, they should us.
au panya wawili wapelekwe boys quarters, nyumba ya nyuma.
Two of you should pack into their room.
Wakae nyuma.
Yeah, but Mama, that's why not the storeroom?
Mama ndio akakae store.
Storeroom. I will show them pepper in this house.
Hakikisha kwamba mimi nimekuwa kiongoza.
Not Mbeke's face.
Na wale watageuka moja kwa moja watakuwa house boy.
They called you Mbeke.
Yes.
Mkuta mbege.
Fire that their mouth with their useless mother wherever she.
Pumbavu kabisa hawa. Wanakuita mbege.
Anyway, don't worry. I will talk to your father when he comes back. Those two rats, they are spoiled and they have to be corrected.
Yes. Yes. They will start washing plates.
Yes.
Even our clothes. Yes.
Wataosha nguo zenu.
Wash.
Wataosha mpaka chupi, wataosha mpaka bana misuli.
Wash.
Kuna kuosha nguo hata moja.
They are your house boys.
Yeah. Wenyewe watakuwa house boy.
You take one. Eh?
Sikia? Eka nana.
Just because they force us to learn how to.
Sasa unaona tunalazimishwa
I don't even know how to wash them.
kuosha nguo zetu. Sisi hatuwezi kuosha nguo za mtu mwingine hapa.
Let's wash this one together.
Watu wacha tuoshe hizi za kwetu. Kaja wameleta chupi. Siriria. Iko pale vinaosha nguo.
Aboy and Baba, wash this on this.
Ndio na baba. Unaona hizi nguo hapa?
Make sure that.
Hakikisha kabisa kama mmezifua.
That reminds me.
Nikuta hazikufuliwa na zifuliwa sasa hivi nataka kuzivaa jioni. Pumbavu. Pumbavu hao.
What does this guess mean, Seth?
Kwa hawa lakini?
I can't take this from this village kid.
Mimi hata siku moja siwezi kufua chupi zao.
Done this for them.
Haiwezekani.
I don't blame them at all.
Kwa nini wasifue wenyewe? Mimi siwezi kuwalaumu, ni kwa mama yao ndio amewatuma hivyo.
We can't just leave them like this.
Sasa wanatuletea tuoshe.
Now, since they want us to wash them,
Mimi nishike nguo zao nizioshe.
we are going to the real wash, automatic washing.
Nguo za ndani. Sasa tukafundishe somo.
Look.
Sasa subiri. Sasa nikalete kiberiti.
There's one for there under that table.
Tena pale kwenye meza kwenye drawer ya chini. Leta kiberiti.
HIV infected.
Walileta na mafuta ya taa.
You see your leg?
Nikazisogeza huko zinakaribia nguo zangu. Mwagia mafuta ya taa tuzichome.
They will come back and see the real washing.
Wakija sasa tuone watatufanya nini. Walikwenda kupumzika baada ya kazi ngumu.
What is this?
Ye, pumbavu.
I said, what is this?
Amka. Uko wapi?
I don't know.
Sisi hatujui.
Maybe no madman property.
Eh?
Najua labda ziko huko nje.
So this is what the two of you did to all this
Angalia sasa mnafanyaje? Mbona mjaosha hii mmeacha?
sleep, eh?
Mnaosha nyingine alafu mnaacha nyingine, mbona naona kama kuna majivu.
Some brought
Nataka kumetoka upepo ukaleta moto.
Who is joking with you? Do you want me to beat
Tunazungumza vitu vya namna hiyo. Tunawaelezeni kwamba sisi hatujui hizo nguo zimekwenda wapi.
us? Eh?
Sasa hivi. Anza kukamatana. Anza kupigwa. Mtoto hivyo mwenye ni mtoto vina nguvu. Kamngata. Ah, kabeni oma.
Yes.
Njoo. Watu wapige za Bruce Lee.
You will see.
Utatuona. Nataka kumweleza mama.
Boy.
Boy.
What?
Aboy. Muona jinsi nilivyowashughulikia?
Hey!
Mtu mwingine nilikuja nikapandika ngumi, pika ngumi ya tumbo. Mwingine nikapiga teke. Tena nguvu, nikamrukia.
Then you back.
Hawatuwezi sisi hawa.
Yeah, on the ground. Yeah.
Tunafanya mazoezi.
Nice. Nice.
Asante sana.
Hey.
Wabeja. Aliendelea na usafi. Akaja baba yao mkubwa.
All right.
We.
Please, probably.
Safisha. Osha.
And you arrange that seat well.
Papa, are you going out for the meeting?
Sweetheart.
My precious.
Baby.
We'll be back soon.
Yes.
Papa, I would like to buy a dog for us.
Baba. Nitafurahi sana.
Present, yes. No, buy two. One for each of us.
Wait, wait.
Kila mmoja mnunulie kimoja katika birthday yako.
It's your birthday.
September.
Katika birthday September.
You know, I almost forgot. Anyway, it's all right because September is still far away. Okay?
September sio mbali katika birthday yenu.
Buy you.
Nitahakikisha kila mmoja nimemfanyia sherehe nzuri ya birthday.
Right? By the way, if I get you the dogs, what names would you like to give to?
Kama nikileta mbwa hapa, utaita. Nitamuita Tony. Pumbavu. Nataka kuleta mbwa wawili. Wauliza watoto wangu mseme wao mbwa tuwaitaje?
Just tell me the names you would.
Niambie nyinyi majina. Mmoja aitwe Bobo na mwingine aitwe Aboy.
We'll call them and Bobo.
Boy and Bobo.
Bobo na Aboy.
It's all right because of the
Nimechagua jina zuri sana.
give to the dogs. Eh? I will make All right.
Nitawaletea mbwa. Alafu mwe mnawaita majina hayo.
Leave it now.
Yeah.
All right.
Ya Bobo na Aboy.
Make sure you clean those.
Hakikisha mmefagia sehemu zote zimependeza.
Place. Come over here. Want the entire.
Alafu mkishamaliza kufagia ndani na kupiga buibui, mwende mpaka nje mfagie mazingira yote.
Then you go out. Okay? After cleaning the compound, wash all those cars.
Wote kupendeza na magari yote yaliyoko nje myaoshe.
I am coming back home with high caliber visitors.
Nitakuja na wageni wangu hawataki kuja kukuta uchafu hapa.
One any debt outside there.
Unasikia? Hiyo kazi itakuwa inafanyika kila siku.
Nonsense.
Pumbavu zenu.
We are leaving.
Just take care of yourself.
Yeah.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.
Bye, my dear.
Excuse me. I don't know which is which.
Wewe ni nani na wewe ni nani?
I didn't hear it very well. Which one said that the dogs your father is going to buy will be named.
Nataka kuwajua. Baba anakwenda kununua mbwa alafu nasema majina yetu ndio ataitwa mbwa.
And what will it?
Tumesema.
Tumesema mnasemaje?
Those mosquitoes.
Mmoja ataitwa Bobo, mwingine ataitwa Boy.
We're still
Majina yetu sisi muwaite mbwa.
to call us.
Alafu sisi tutaitwa nani?
That is exactly what you are.
Ndivyo tutakavyofanya.
That doesn't bother me.
Mtake msitake.
There's only one way to kill a mosquito.
And there are so many ways to kill a rat. But see, they bite the dogs, we shall know whose name they will bear.
Nataka tujue ni nani ambaye ataitwa mbwa.
Neka, forget this.
Neka, achana na hawa.
Let's overwrite some
Wanatusumbua, wanatupotezea muda.
in this house.
Majina yenu ataitwa mbwa, mtake msitake.
Don't worry.
Sikiliza.
I hope their father is going to buy two female dogs.
Sasa akiwaumu akileta hao mbwa tunawapa sumu.
Baker.
Kama atathubutu kuwaleta hapa tunawapa sumu.
Idiots.
Walimaliza shughuli za ndani wakaenda sasa kufanya usafi wa nje. Watoto walikuwa wapumziki hata kidogo. Bahati nzuri walikuwa naye watoto hao walikuwa na bidii kweli kweli ya kuchapa kazi.
Boy, I'm really hungry.
Boy, mimi kwa kweli naona sijui namna gani hata njaa yenyewe inatuuma.
Kitchen and eat. Okay. Didn't you see those witches that call themselves twins?
Hao wachawi wamo ndani humu.
Do you think they will leave the kitchen open?
Tutahakikisha kwamba tunaangalia labda tunakaa kwenye jiko tunaweza tukapata chakula.
Eh?
Walikuja Nana pamoja na Neka.
Why did you people just live like that without bringing out our foods?
And who are you asking?
Unakuwaje?
Girls or what?
You guys think you are smart.
Mbona unajua kama mimi mna nguvu kuliko sisi? Pumbavu.
Who told you boys you have finished?
Don't you have eyes? Can't you see that?
Kwa nini na nyinyi msimu mwangalia mazingira ambayo tumesafisha ninyi mkafanya usafi? Nyinyi mmekuwa nani?
Catch you one day.
Nana alikwenda kuchukua takataka ambazo wamefagia.
God will go catch you one
Kaziboga tena. Unafanya nini?
What are you doing?
Unafanya kitu gani wewe? Hamjafagia kitu.
The compound.
Mrudie tena mkafagie, mazingira ni machafu.
Just imagine.
Rudieni tena mkafagie.
Let me tell you, God knows we can never sweep this cupboard again.
Unaona mnamwambia hatufagii.
This
Tukija baba tutamwambia.
idiot.
Tutafagia tu.
Bobo, do something.
Sasa kitakachotokea kitokee.
Guess we know that we are not fools they can toy with.
Mpaka tuhakikishe na sisi tumefanya ile kitu mbaya.
I can never touch this cupboard again. I will leave them like that.
Mimi hata siku moja sifagii.
Like parents come back. Idiots!
Ngoja baba aje.
Nonsense.
Nisikia honi inapiga nje. Hawakwenda kufungua. Alitoka Nana ndiye aliyekwenda kufungua geti.
Now what is this? Huh?
Nye. Umefagia kitu gani?
Is this my compound?
Mbona takataka zimejaa katika compound yangu hii?
Why didn't you tell these boys to sweep it?
Hao wamefagia, kuna kufagia.
But they said they will not sweep it and you won't do anything.
Wafagia walikuwa wamekaa tu.
It's a lie.
So what?
Ni mwoni waongo.
Oh,
Tulifagia wakamwaga takataka hao.
Oh.
Tubafu mdomo.
You did what? Which life tell again now?
Unafanya nini? Umefanya nini wakati takataka zimejaa?
You go and get me my cane.
Nenda kalete fimbo.
Come here.
Nenda kalete fimbo niwashikishe adabu.
Lie down. Lie down.
Lala chini.
Now you, it is 12.
Neka alikwenda kuleta fimbo. 12.
Shut up. How many? Tell me when it is 12. Tell me when it is 12. Last time, I'll tell you to do something. And you do it.
Alianza kupiga kama unapiga mbwa.
Now you.
Pigwa viboko. Akachomoka mbio.
Come back here.
Kiboko kinauma.
Come back. Bring that. Bring that.
Kina Nana pamoja na Neka walianza kuwafukuza. Kamata na kukarudisha.
Yeah, I won't do you anything, eh? You did. Let leave this gate.
Baba, baba unaniua. Nalipasua matako.
Come back, bring them, bring me the car key.
Akaingia uvunguni mwa gari. Umeingia wapi?
It's inside.
Ako wapi?
Leave it, leave it, leave it.
Kaache kakae huko, acha niwashe gari kakanyage.
Uncle, please.
Tukatoa.
He's out.
Basi kametoka.
Hey, Uncle, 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 Uncle.
Give me that thing.
Nipe fimbo. Nipe fimbo kwanza kapate zilizobaki.
I'm not seeing anything. Bring them up! Bring them!
Jinga kweli kweli.
Has to stop. Bring them here! If they want to go to
Walete hapa tena nimalizie kwa sababu kila mmoja amebakiza fimbo tatu tatu. Jinga kweli hapo. Niliumia mpaka matako ya kaya hawezi kulala kitandani. Kawa nalala huko amepiga mbuigo. Aboy.
Aboy. You are lying down like this.
Aboy. Mbona umekaa kama umejenga mzinga wa Vietnam?
What is the problem?
Umekuwaje? Aboy. Mbona umekaa kama umejenga mzinga wa Vietnam?
Aboy.
Mzinga wa mota. Aboy. Mimi naona kama hili ni tako kubwa. Matako yamevimba.
That flog really.
Siwezi nikalalia upande huu, inabidi nilale nimekaa namna hiyo.
I can't sit well again.
Umeniumiza, siwezi kukaa tena vizuri.
It's time we show those girls our true colors.
Sasa hawa wasichana wametufanyia kitu mbaya, na sisi lazima tuwafanyie kitu mbaya.
Not just those.
Mbaya sana namna hii.
Imagine we don't go to school again.
Hataki twende hata shule.
Boy jobs.
Tubae hivi hivi tukiwa mbumbumbu.
Why they are enjoying our father's words?
Kwa nini baba yetu alikufa jamani?
Let's go and tell Uncle that.
Twende tukawaambie labda ndugu zetu huko kijijini waje watusaidie.
These houseboy jobs. No.
Tutaishi vipi hapa?
I don't think he will listen to
Ninakaa kama vile nimeshikwa na kishundanyo.
But our own before the
Jamani, inaonekana kama umeshikwa na kishundanyo.
that before forcing us to come and live with him.
Acha. Mbaya hii.
No, they will listen to.
Baba.
So Want to go to school.
Hata baba mwenyewe amemfukuza. Nataka kwenda shuleni.
To go and learn what?
Mwe kwenda kujifunza nini?
To go and learn what?
Mjifunze kitu gani wakati hamna akili nyinyi?
We are in school.
Tulikuwa shuleni sisi wakati baba yetu bado anaishi.
Our junior work.
Will you shut up?
Fumba mdomo.
Shut your mouth up. So you want to go to school so that start speaking through the nose.
Nataka kwenda shuleni. Ili mkuje mzungumze Kiingereza mwanze kunitukana mimi.
Eh?
Nataka mwende shuleni.
Where do you intend to get the school fees?
School fees itapatikana wapi?
Uncle, I'll enough money before you use them.
Uncle.
Will you shut up?
Pumbavu.
Which money? Do you know?
Pesa ipatikane wapi? Unajua kama pesa inapatikana wapi?
And do you know how much I spent for his burial?
Mnajua kabisa nilitumia shilingi ngapi wakati namzika baba yenu? Pesa yote iliisha kwenye mazishi.
You rats can come before us and be talking rubbish.
Ni watoto Zungumza ndio maana tunawaita panya.
It's my fault. Because you just hang around here and be eating my food and be doing nothing.
Chakula chakula mnanepa. Kula chakula wakati mfanye kitu chochote. Jana tumekuta takataka zimejaa.
It is I
Ni kula nyinyi mmekuwa kula kunya.
Yes.
Kula kulala.
Idleness. Because if you people have something to keep you busy, you shouldn't be thinking of going.
Kama mngekuwa mna kazi ya kuweza kufanya, nyinyi msingekuwa mnazungumza zungumza maneno ya ovyo ya shule sijui kitu gani.
think Towards their upkeep now.
Mimi niwatafutie kazi ya kufanya hao.
And start selling pure water.
Naweza wakauza maji.
Beautiful idea.
Niwatafutie mradi wa kuuza maji.
Why haven't I even thought about that?
It's all right. They can.
Siku nyingi mbona hujaongea namna hiyo mke wangu?
Both of you.
Nyinyi wawili.
First thing tomorrow morning. You
Kesho asubuhi kabisa na mapema.
Get out.
Utakwenda kuuza maji. Nenda chumbani kwenu mkalale.
Get out. Go!
Nenda.
Get going well.
Ogana, 30 naira. You see this one's I quick, it's very, very quick.
This one cool.
We bought blocks, so because of that.
Okay.
Walianza kazi sasa ya kuuza maji.
Much? No, my 5 naira buy am.
Ni maji poa.
In fact, give me 3. No, I could complete am.
Wengine yale maji ambayo yamewekwa kwenye vipakiti huyaita kandoro.
Na 4 na I say, oh.
Buy a pure water. Pure water. Buy a pure water.
Jamani, karibuni maji baridi. Maji safi.
Pure water.
Afya, maji safi, maji safi, afya. Afya njema.
Make una come see wetin brother do brother. Because of money, brother go kill him brother.
Ngoja tupumzike. Maji yenyewe hawanunui, kipindi chenyewe sio cha joto.
This is how we be suffering every day. And them over the money.
Kila siku tunateseka namna hii. Tunaungua jua. Labda tu tuambiwa tununulie kofia.
Good food they won't give us.
Watupe chakula, tunakula, tumeshakunywa kachai tu basi. Kachai bila kitafunio.
Awake. Or has he gone to sleep?
The Lord is our shepherd.
Mimi hata jana mwenyewe nimeshindwa kulala kwa sababu ya njaa.
Saying, are we not sheep? Hey. This is called suffering and smiling.
Kwa sababu sisi tunateseka.
I think suffering.
Ndugu yangu.
Yes.
Aboy. Tujikaze. Mjomba wao aliwaona. Akakimbia kupeleka maji. Maji yako hapa.
Special.
Maji mazuri sana haya ununue.
River Jordan.
Nyie.
Bobo na boy.
Ninyi aboy na popo.
Don't you recognize me?
Hamnitambui mimi?
You Amos.
Wewe?
Yes.
Ni Amos.
Klibe's son.
Wewe ni Amos?
You doing here?
Unafanya nini hapa?
Selling pure water on the road.
Nani ameambiwa kuja kuuza maji barabarani?
Okay, now you answer.
Nimeambiwa.
Go and his wife allow you on the road.
baba mkubwa
Eh? Has it come to this? What is happening?
Kwa nini mko namna hii?
Oh yeah. Throw this into
Chukua maji. Peleka nyumbani.
No.
Ngoja kwanza tuuze tumalize.
Promise will be digging our grave.
Unaweza wakatuua.
Okay. Don't worry, eh?
Sikilizeni.
Don't worry.
Basi.
To the village now.
Ninakwenda kijijini.
I will tell my father
Nitapeleka taarifa hizi kwa baba
that you are now hawking pure water on the
kwamba sasa mmekuwa vibarua wa kuuza maji barabarani, shuleni wamewatoa. Nitamwambia baba.
Abo, let's teach these people a lesson. How much have you made? I've made about 370 naira.
Umefanya kiasi gani?
And what about you?
Nimeuza kama naira 70.
I've equally made.
Mimi nimeuza ngapi?
50. Yes. Is Lord not our shepherd? Because you know.
Sasa kwa kweli ukienda tuseme vyote vimeibiwa.
With them. Still, I will use the money for ourselves.
Hela tuseme kama tumeibiwa zote.
Are a wicked man, God go catch you one day. God go grip you one day. God go catch you.
Aliacha maji pale.
As you dey drag it,
Amechukia watoto litakalo kuwa na liwe.
remember, my people get am o.
Kama mbaya na iwe mbaya.
A boy and bobo, them they wait for you.
Walipofika nyumbani wakachukua msosi jikoni wakaanza kumanga.
One day, one day, you go school, make them go sell pure water.
Kaanza kula na juisi.
You turn a boy and bobo into house boy. God they go catch you one day. God go catch you one day. God go grip you one day. God go catch you one day. God they go flog you one day. God go catch you one day. My God they go fire you soon. God go catch you one day.
Walichofanya watoto walikwenda hotelini na kuagiza msosi ule babu kubwa. Ile hela yote aliyouza maji wakaila. Mtoto lizuri.
Give me my money.
Sita pesa.
You didn't come back with any pure water.
Kuja na maji, mmerudi mmeuza yote yameisha.
You every day the same story.
Nataka kila siku mnasema jana mlisema mmeibiwa. Leo tumeibiwa.
I'm robbers attack too. You Come on, give me my money.
Watu ambao walikuwa na bunduki. Wakaonyesha leta pesa yangu.
And robbers stole the money.
Tuna pesa.
Yes,
Liars!
Kuna bunduki.
Which armed robbers? You are liars.
Unasema kama watu walikuwa na silaha wakawanyang'anya maji.
People don't give my money now.
Ni waongo wakubwa. Mtaleta pesa yangu mtake msitake.
You eat in this house night.
Pesa yangu lazima iletwe. Pesa yangu haipotei hivi hivi.
Hours dry fasting with
Nataka pesa yangu mara moja usivyo utaua mtu.
I said,
Bafu.
Give me my money. Get into your house. Get into.
Tena nyumbani.
What my quarters? What? Get out! Foolish.
Bafu. Ujizi.
Eh? Oh, you want to make me mad?
Watoto wezi hawa.
Your father is mad. Your father is dead.
Baba kuna alikufa. Alafu na nyinyi mnageuka kuwa majizi.
Hey,
Hey, njoni huku.
Good afternoon.
Nauza maji hapa.
To buy pure water.
Rule 1.
Nyie mnaleta maji gani? Shikaji.
Me question.
Nataka kuwauliza.
Hey, they ask, others they answer. Una hear me so?
Oga, please, the weather is too hot. It's either you buy our special pure water or not. We don't have time to waste here. Time na money.
Mazunguka maji alikuwa baridi, baadaye akageuka kawa moto.
Oga, please, this is somebody's pure water. Somebody give.
Hivi tusio viatu hivi unatunyang'anya maji. Eh?
Oga, don't worry.
Huyu vipi mwache? Sasa likatupiga. Eh?
Wewe.
What is your name?
Oga, don't need to know my name before you pay me. Give us.
Nilipe kwanza alafu ndio nikwambie jina langu.
Come here, come here.
Kumbapo.
Come here.
Kuja hapa.
I wound my brother now. You wound him.
Hey.
Kamata.
Come here. Una no dey fear.
Amnijui mimi.
Una no dey fear.
Amnijui mimi kwamba ni waruwaru.
Oga, don't worry, don't worry.
Basi.
We are going to pay you. Just take us to the end.
Basi bwana tuweze tukudai.
I'm enjoying.
Muangalie hata sharubu zangu mimi.
Row your boat yes. Gently down the stream. Yes. Don't put us down. No.
Tulipe hata kidogo.
Good boys. Na school una suppose dey.
Natakiwa mwende shuleni.
Sell pure water.
Uko hapa mnazunguka zunguka mnauza maji. Na ndio maana maji haya nayachukua bure.
Our uncle could think like this.
As you see me so, na laye Area father.
Ni mnaniona? Nimesoma mpaka madarasa yote nikayamaliza.
School. Life for them better for me. You see this thing when they call crime? E no good at
Mimi hata siku moja tuwezi kuvunja sheria.
Thank you for your advice.
Tunashukuru sana kwa mawazo yako. Kama turudi shuleni.
Your money.
Kama ukusoma hakuna pesa.
Yeah.
Chukueni pesa kidogo hii. Nimewahurumia.
Yeah. Una hear the thing I talk?
Lakini ninachowashauri, mwende mkasome shuleni.
Make una dey go. They sell pure water.
Mpate elimu, elimu ni ufunguo wa maisha.
Why don't you look out for something better?
Kwani tutafute kazi nyingine tukafanya badala hii ya kuuza maji?
You know hear the
Kwa sababu hamkusoma.
Na
Kama hamkusoma hamwezi mkapata kazi ya aina yoyote nyinyi.
Hey, go school.
Nenda shuleni.
For them better for me.
Je, mpate kazi nzuri.
That is so.
Sikia?
Oh yeah. Make una go.
Ndeni.
Come here, come, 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 come.
Hapa njoo. Kama kanipiga saluti.
Oh, you even entered my parlor with your slip.
Naingia moja kwa moja na ndara humu ndani. Na ndani niambia kwamba mziache nje.
Give me the money from today's sale.
Leta pesa mlizouza leo.
What? Give me the money, come on.
Nimesema leta pesa.
The council people have been pushing us up and down because of our cash permit.
Kwa kweli leo zimechukuliwa.
Permit. Ah. I now, but where is my money?
Pesa ziko hapa.
They arrested us and put us in jail, but we managed to escape. And they have been chasing to escape.
Tulijaribu kutoroka. Kidogo lituue.
My money!
Pumbavu, nataka pesa yangu.
Some of you did not come back with any pure waters left over.
Narudi moja kwa moja, hamna maji yoyote, mnarudi nayo, mnarudi kula mitupu, alafu mnauza, mnamaliza ila mnakula.
The first for the hawker's permit. Yes. It will come out in 3 months' time.
What? Oh.
Nini?
So my money is gone again for today.
Kwa na hela leo imeondoka. Leo vile vile sipati hela katika maji yangu.
You today.
Naweka mtaji, mtaji unaishia humo.
Give me my money.
Kama tunaomba tusamee. Tusamee mama. Anza kuwachapa. Kamata. Kamata watoto. Piga. Kuiba. Pesa yangu. Pesa yangu. Pesa yangu. Mama unatuua. Watoto. Pesa yangu. Pumbavu zenu. Mtoto hawana adabu. Watoto gani hawa? Kukaa na hawa watoto. Afadhali kufuga mbwa. Watoto. Mnipandisha hata pressure. Pumbavu zenu. Nyinyi mnaleta hata uchafu. Pumbavu. Sirudie tena. Mimi watoto sijawahi kuona watoto namna hii. Watoto. Nipandisha hata pressure. Nipandisha hata pressure.
Useless children. You want to make me run mad, eh? I'm going to kill each of you in this house.
Mimi nitaua. Nitaua hivi vitoto.
How will I recover my money?
Kwa nini nitoe pesa alafu pesa yangu inapotea bure?
Beginning, my own will be going.
You mean that Ndukwe, after inheriting his late brother's property, including in his
Unajua Ndukwe alichukua mali ya ndugu yake akaichukua yote.
to send his children to hawk pure water.
Sasa anapeleka watoto waende kuuza maji.
Wickedness. Wickedness.
Hii kwa kweli ni udhaifu.
Hey!
I saw them with my two eyes.
Nimewaona kwa macho yangu mawili wanauza maji barabarani.
Boy, they are being maltreated.
Na kwa kweli ukiwaona wamekonda.
Seeing them looking tattered.
Unaonekana kabisa wako ovyo, ni wachafu, hata kuoga waogi.
Clothes.
Watoto wa marehemu Wilson.
I understand why Ndukwe insisted that Nena killed.
Ndio maana Ndukwe alisisitiza kabisa kwamba kama mke wake ndiye aliua na mama tukamfukuza.
That is why I came home. Men, that something has to be done.
Nakuja hapa kusema kwamba fanye kila njia kuweza kuwasaidia wale watoto
And a boy.
See them.
wasije wakapata matatizo.
I need to see them with my eyes.
Nataka niende niwaone kwa macho yangu wale watoto, ndipo nitakapoamini maneno yako.
And what?
God one day, God you one day, God hire you, catch you.
Ndukwe aliendelea kuota kitambi na kunenepa katika nyumba ya mdogo wake Nelson.
These girls, did you send them to the market or any other place?
No, no.
Watoto wameenda wapi?
I market yesterday myself.
Mimi sijui. Mimi nilikwenda sokoni mwenyewe jana.
Boy! Baba!
Papa!
Aboy, come.
Aboy! Njoni hapa.
So you people will always wait for me to call you twice, like train before you.
Najifanya kabisa kama nyinyi mnajua kazi.
Do you blame them? When all they do is sit in the house.
Na kukaa kwenye nyumba. Ni kula tu na kunya.
Up. My food.
Unakula chakula wananenepa.
Send them to go and sell pure water for you. Oh.
Nimewambia kwenda kutafuta maji hawataki.
Then they will just pounce on your money and steal it.
Unachukua pesa unaiba yote wanachukua.
Kube.
Mara ya nne.
I know what to do.
Sasa nitafanya nini?
Where is Nnenna and Nneka?
Nana na Nneka wako wapi?
They morning with two men like that.
Hatujui.
What?
Kulikuwa na wanaume wawili.
My daughters went out with two.
Watoto wangu walikuwa na wanaume wawili.
They tell us that if you
Niliwaona walikuwa na wanaume wawili, alafu wale wanaume walikuwa na watekenya.
are going to borrow some books from their friends and ask us, a boy, please can you?
Alafu wakaenda wakawanunulia na sambusa na chips. Aboy wewe na yetu tulikuwa pamoja. Aboy sema.
They went out to borrow books.
Will you shut your dirty mouth up?
Pumbavu nazungumza uongo.
Kulukube.
So these girls have opened their eyes.
Punkube wewe.
No.
Hao watoto sasa wanaanza kuwa malaya.
Men to hotel.
Wanaume wawili. Inawezekana labda vinasema uongo. Hapana.
Let me go and come back.
Ngoja warudi. Ngoja warudi waje wanione.
Good
Karudi. Kama mzee. Kama mama.
Will you come back here?
Kuja hapa.
So, where are you from?
Ye. Mlikuwa wapi katika kipindi chote?
Who are the two?
Sema mlikuwa wapi katika kipindi chote?
Who are they?
Kama sisi tulikuwa tumekwenda kwenye kwaya.
No, we only went to borrow some books.
Tulikuwa tumekwenda kokote.
Good.
We didn't see them.
Show us the books.
Nyinyi mlikuwa na wanaume.
You didn't see the books.
You see?
Mkuona?
Where are they?
You have started visiting hotels, eh?
You see?
Mnaanza umalaya. Mnaanza umalaya. Pumbavu zenu. Piga watoto. Nageuka kwa machangudoa. Nageuka kwa madadapoa pumbavu zenu. Piga watu. Njoo hapa. Mtoto ukarudi huku unacheka. Naonyesha jinsi walivyotandikwa. Kama sababu ya uongo na uongo umewagharimu.
This is
Shut up!
Pumbavu.
Again, I will send you out of this place.
Tufanyia pumbavu.
That was real good.
Kiwango.
What are you doing here?
Unafanya nini hapa?
We're watching
Angalia TV.
Kulukube.
Kumkube nyie. Kumbe mnaweza mkaangalia TV.
Sitting To sit down and watch television and watch programs.
Toka.
Don't mind them. Stupid children.
So that will be the last time you ever come in here. Sit down and watch programs. Stupid.
Jinga sana hapa.
You allow them. Huh? This must stop. Okay?
Kama
Yes.
mtoto wangu wazuri. Inawezekana vitoto vinasema uongo. Kaenda kuangalia TV, vitoto vikaenda kukata umeme nje.
Oh, shit.
Vitoto vikali kweli kweli hivi. Two rats.
Which kind of level be this one? What dey here they wait for since now?
Muda hapa. Skani hapa.
America.
Ni hapo unapokaa Neka.
To see whether they go.
Neka na
Should they come?
washikaji. Hebu kuita. Kaona watoto wanatoka.
Hello, guys.
Alpha.
Please, can you help us call Nena and her sister?
Yes.
Please, we came to see Nena and
Tumekuja kumuona Nena na Neka.
Your parents are not around.
Wazazi wapo?
Let's call them.
Aha. Baba.
Nenda mkawaite.
They send us love message. How much did they pay?
Sisi tupeleke message ya mapenzi, utatulipa shilingi ngapi?
300 naira.
Tutalipa naira 300.
I should pay you guys 600 naira to call them.
zote hizo Kwenda kuwaita naira 300.
These little boys be doing that kind of amount.
Hao watoto wanapenda sana pesa hao.
If you give it to us, we throw it.
Kama hamtaki basi.
Eh?
Hapana.
Now, go down now.
Tuobembeleze bwana, wacha hasira. Tuondoke.
Hey, guys.
Njoo, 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 njoo. Njoni. Njoni msiondoke, msione hasira, tunataka tuitie wasichana bwana.
Okay,
Njoni. Hapa pesa.
400 naira and nothing more.
Don't even have money.
I have.
Kana pesa unazo kwenye mfuko. Ipo.
Okay, yes. This is
Chukua hizi hapa. Na wewe chukua hizi hapa.
I will hold your own first. Just because of
Kwenye mfuko.
Thank you very much. I am very grateful.
Left to that Libyan met school boy.
Yes.
I want to don't mind him. They claim your P. You do like this. Is it because you carry speck on your head?
Yes. Thank you.
Baada ya kupewa pesa,
You guys have been coming here to see Nina.
Bobo pamoja na boy watawaita.
I've been coming here to
Would you like to be?
Enda nani? Hawana siri.
What is it?
Nini?
What is it?
Tunatafuta nini?
Nothing, sir.
Tumetumwa.
It's just that some people gave us message.
Watu wametupa kidogo wakuja kuwaita.
Give them the message and go Fast.
Na Neka. Tupe message.
Nina and the mate.
Nena na Neka.
Two boys are.
Kuna vijana wawili wako nje wanawasubiri.
Said that you should hurry up and meet them.
Tufanye haraka eti mwende mkakutana nao nje.
For will soon expire.
What?
Habari waonga.
Tell you you should come straight to Kasara Hotel.
Mtakwenda mwelekeo kwenye Kasara Hotel.
With them before.
Mwende kula kuku kwa mrija.
You used last week.
Ndio nawapenda sana.
Hey, shut up.
Mtoto wa kike. Pumbavu. Malaya nyinyi. Umeshasema toka jana. Kwa nyinyi ni malaya. Vinacheka vitoto vikatoka nje.
They said you should come in.
Nasema muingie ndani.
We should come inside.
Sema tuingie ndani. Tunasema eti muingie ndani.
What about their parents?
Wazee si wapo?
No, they traveled to London.
Watoto wa baba wamekwenda London hawapo.
I feel good.
Hapa tutalala humu humu. Tuingie humu ndani tutalala humu humu. Asante sana watoto. Tutawaongezea fedha. Wakaingia ndani. Watoto wamewauza. Inacheka. Chukua na kufuli tufunge. Chukua kufuli tufunge hapa. Wakitimuliwa huko, washindwe mahali pa kupita. Chomeko. Kocho kocho.
I feel good.
Ingia ndani. Namkuta baba na mama.
Feel good.
Nyie.
This is the wrong
Hapa na sio penyewe hapa.
No, no, no.
Acha, msiondoke.
I feel real.
Kujeni. Watoto wamechanganyikiwa. Ni wapenzi wao kweli.
What number is this?
The wrong number.
Hapa tumekosea.
The right place.
Mzee.
By the way, who are you?
Wewe ni nani?
My name is Neka.
Oh, you are
Jina langu ni Neka. No. Sasa la msichana.
Neka.
Ah, nimekosea.
Feeling real.
Unaitwa Neka.
But sir, we're from America, sir.
Tumetoka Amerika.
American guys.
Yes.
Nyinyi mmetoka Amerika.
Real good.
Wa Nigeria wa hapa hapa vichochoroni.
Excuse me.
Ngoja mzee tuondoke. Nasema msiondoke.
Now.
Subiri.
So, You
come in.
Ndio mkae.
boys that have hotels Daughters.
Baba. Baba. Hey, no. Huku. Nana pamoja na Neka. Videbe. Piga. Tunaweza kuwashughulikia. Na mama naye alishiriki kupiga hao vijana. Kaja akachomoka. Afukuza. Nafika nje kwenye geti, geti limefungwa.
What yourself?
Mzee, sasa tunazipiga. Mzee, sasa tunazipiga sasa.
Okay.
Pata kupiga mangumi hao. Unataka kunipiga mimi? Unataka mnipige mimi?
Waiting, come.
Njoo basi.
Come make I mend you.
Njoo.
This man.
Akaingia ndani. Kwenda kuchukua silaha.
What did they collect 400 naira?
Ibidi waruke ukuta. Mzee gani?
Show you how far.
Don't have any dogs.
Eh?
Yes. Don't have any dogs. No dogs here. No dogs here.
More for you.
Ndio mmetuuza.
This bush.
Mmetuuza hivi.
You become. You be Peter.
Alihangaika hangaika. Ngoja watatoka. Sio akafaulu kutoka nje.
Uncle! Uncle, that's it there! Hi. Uncle, are you sleeping? Uncle, come and meet them! Now this our plans work out well well. What? Uncle, release those dogs!
Hey! Mazibe!
Mazibe.
Welcome.
Mazibe aliamua kuja mjini, mzee wa ukoo.
How are you? I hope everybody in the house is good as you are.
Baba yao mkubwa. Kwa kweli umependeza.
Bye.
Kwa kweli nana.
Hey.
Yeah.
Umependeza kweli kweli.
Come in and sit.
Karibu basi ukae.
Thank you.
Wewe unaonekana kama vile utoki kijijini. Vijiji vingine vinakuwa kama mjini.
Hey.
Nyumba nzuri.
I beg.
Abeke.
What of your husband?
Mume wako yuko wapi?
He's about going out. Let me call him.
Alikuwa anataka kuondoka, ngoja nimuite. Muite.
Come on. Hey!
Blaku ambaye ni mke wake na Ndukwe
I've slimmed down. Come to see me.
alielekea kule ambako kulikuwa na watoto. Alijua kabisa kwamba inawezekana huyu mtu amekuja kwa ajili ya kuja kuangalia watoto.
Eating good food again.
Kwa tufanyeje? Nye. Shikamoo mama.
You did salute me.
Piga saluti. Pumbavu. Piga saluti. Ajue heshima. Mimi ni afande.
I never see this kind man.
Where are your bags?
Mabegi yenu yako wapi? Leta mabegi hapa.
He kill him brother, accuse him wife for murder. I never see, I never see, God go catch you one day.
Open it, open it.
God go catch you one day.
Toa nguo zenu zote nje.
One day. God go catch you.
Open it.
Fungua.
Not here.
Kama ngoja basi tufungue vizuri.
So that is your...
Tunafungua kunapiga.
You plan and put your dresses in one bag and other belongings in one bag and hide the key and say you don't know where it is. Okay. Now I know.
Sasa. Ngoja niangalie.
One day, one day, oh, them go get their property.
Which one is that?
Wewe chukua hizo.
But where it come on?
Na wewe chukua hizi. Mvae.
Auntie, today, this is our Christmas clothes.
Hizi ni nguo za Christmas. Kwambia vaeni.
Did you know that?
Christmas mnunua nyinyi.
Just keep quiet and
Vaa hizo nguo mara moja haraka.
Auntie, we are hungry.
Lakini mama, kumbuka kwamba ni nguo za Christmas. Nakwambia vaa. Christmas ni leo.
Okay. You salute me. Eh?
All right.
Baadaye mje sitting room. Kisha vaa mje.
God go catch you one day. God will go catch you one day. God will go catch you one day.
Hey!
Okay,
Mchomeko. Umekuja mchomeko?
Decided to
Umekuja ndugu yangu. Umekuja kunitembelea. Egwe, Igwe.
You were most welcome.
Thank you.
Karibu sana.
Thank you.
Karibu ndani ya nyumba yangu, jisikie huko nyumbani.
In the village.
Ah, they are fine. They are fine.
Hawa jambo kijijini.
What of our boy?
Watoto wako wapi?
I haven't seen them since I came.
Nimefika hapa sijawaona. Bobo.
Oriaku.
Orakoleta watoto.
A boy to come and please.
Amekuja hapa Mazibe kuwaona. Tumaliza kuvaa. Mama alikuja ameshika moja kwa moja kinywaji kizuri. Akapiga sauti. Chukueni. Chukueni kila mtu kinywaji chake. Wacha utanywea kule. Acha.
Yeah.
Twende. Twende mtanywa kule.
Come outside.
Nenda kule ndani sitting room.
Smiling. Smiling.
Ah, no.
Ah. Olaku. Mbona watoto unawachelewesha?
Please come.
Tunakuja.
Come and greet.
Wakaja na watoto wa kike. Akamkuta babu yao Babu umekuja.
Nneka, look at you have grown so big.
Karibuni. Watoto wamependeza.
What do you eat?
Unakula nini? Unakula mbolea?
Eh?
Na mmenenepa kama vile mnakula mbolea.
Look, at this rate, soon be drinking.
Kwa kweli
I like that.
nakunywa kila kitu. Anakunywa kila kitu hawa.
You are looking well.
Watoto sasa wakaletwa wamevaa vizuri, mkononi wameshika juisi nzuri.
How are
Watoto. Hey.
you?
Baba huyu babu kuwacheki watoto ni wazuri, wamependeza, wanapika kinywaji.
Eh? Ndukwe, I see you're taking very good care of them.
Kwa kweli naona mnawatunza vizuri.
Imagine. Malt.
What else can we?
Alafu wanakunywa na kinywaji.
At least you are now a witness.
Sasa wewe umekuwa ukishahidi.
Things.
Kwa sababu watu wengine wanatoka hapo wanasema maneno ya ovyo kwamba watoto tunawatunza vibaya.
Remember those stories you hear.
Maneno ya story story usiyasikie.
Village are Meru.
Kijijini wanasema uongo.
Just look at them. Look at them.
Angalia.
Are they
Waangalie kila siku wanakunywa hawa.
just came from abroad?
Chakula nakula.
London.
Beautiful dress.
Nikitoka London nawaletea nguo.
Look, Mazibe, you don't know how much I spent.
Wewe huwezi kujua ni kiasi gani natumia kuwavika na kuwatunza hao watoto.
We boost
Sasa mwenyewe umeangalia, upeleke ripoti kijijini.
to London to get them all these dresses.
Nitakwenda London kwenda kuwaletea nguo nzuri.
Yeah.
Their father was alive.
Kwa kweli unawatunza kama vile baba yao bado yupo. Inaonekana kama baba bado yupo.
I brought some.
Mwaletea na nguo.
And
Waletea nguo zao.
this is yours. Eh?
Hii ni ya kwako wewe, Aboy.
And this is yours.
Na hii nguo nyingine ni ya Bobo.
Thank you, dear.
Your new dress is inside out.
Waletea nguo nzuri.
Mazibe, see, I was on my way to the office.
Mazibe. Nilikuwa nakwenda ofisini.
And please let
Sasa ningependa na wewe tuongozane twende pamoja ofisini.
find you cola there.
Kabla hujaondoka uone na ofisi yangu iko wapi.
My dear,
Oh, you've got an office now.
Na ofisi sasa hivi.
I didn't tell you.
Kukwambia.
I'm now into
Sasa hivi nina ofisi ya forwarding and clearing agency.
what? In fact, general
Napakua mizigo, nasafisha mizigo, napokea mizigo.
But Ndukwe of yesterday.
Kwa ofisi nzuri.
kind.
Now,
9.
We must be on our way now.
I see you, eh? Let me follow your uncle to
Mazibe alifurahi sana kuona wale watoto na kuwakuta kwenye hali nzuri.
Bye.
Akaondoka sasa na Ndukwe kwenda ofisini.
Bye. Bye. Bye, bye, bye.
Ai babu. Leta hizo chupa. Leta. Mnakunywa kunywa mpaka mzimalize. Leta. Tuache kushika hizo nguo.
Mama, this.
Hizo nguo ameleta. Walichoma chupi zetu pamoja na sidiria walizichoma moto.
No, we're going to burn them.
Sasa na sisi nguo walizoletewa na babu yao tunazichoma moto.
You boys have been writing in the village.
Tulipiza kisasi.
No, no.
Hapana.
Not why did that old man
Kwa hiyo mtu katoka kijijini kana kufanya mlipiga simu nyinyi.
presents for you boys?
Tunatuma message.
Eh?
Mlisema
Any letter.
Will you shut up?
hatujatuma barua yoyote kijijini kwamba aje hapa.
Eh?
Na tushtaki.
You think you can deceive me with this your cock?
Unaweza mkatudanganya danganya.
No.
Watoto wajinga nyinyi.
Carry this bag outside. You go and buy me
Nenda mkatafute kiberiti, kanunue mafuta ya taa, hizi nguo alizoletewa na babu yao, mzichome moto mlipize kisasi.
all this. Buy
Please.
both of you. Go to your.
Toka.
Please.
Toka mkabadilisha hizo nguo.
Now listen to me.
Mkavae midabwada yenu.
Room and remove all these dresses.
Hizi mzivue mkavae midabwada.
Put them back in.
Mbavu. Toka.
Go.
Toka.
Mama, if you let me. Welcome, my dear. When did
Wakati yuko pale akatembelewa na shoga wake.
Yesterday.
Kwa kweli mambo ni mazuri.
you need my sister?
Endelea vizuri tu, endelea kutanua.
Oh, anyway, come. I have things in the boots.
Kweli kuna vitu vinakwenda vizuri.
Things for sale.
Kila kitu kinakwenda vizuri. Kama unataka kuja kutaka manguo nimeleta hata madeni.
Oh, body.
Uje uchukue, ununue, nauza bei ndogo.
I'm going to pick the best of them all.
Yeah. Utachukua nguo ambazo ni nzuri kutoka kwenye nguo zako.
Bobo, we do.
Vilivyofika nje vikajadiliana.
I'm going to Nena's room to bring their clothes.
Baba, Nana amekwenda kununua mafuta dukani.
Use their own that they will burn their.
Sasa twende tukatoe nguo zetu zile, tuziondoe kwenye begi, alafu tuchukue nguo zao tuweke kwenye lile begi.
The other ones you bought last time.
Mama naye alimsindikiza mgeni wake.
Oh, trust me now.
Kwa hiyo vitoto vikapata nafasi ya kwenda kuchukua nguo za Nana pamoja na Nerka.
Na come see wetin brother do
Akachukua nguo za Nana na Nerka.
brother.
Kila mtu kuwaona alikuwa anashoita mpora mpora mpaka kwenye begi.
He turn children to slaves.
Wakatoa zile nguo zao walizoletewa na babu yao,
I never see this kind man before.
Kwa hizo. Chukua hizo weka humo. Waje waipate pate.
A very bad